Naitwa Mary Franki, ni msimamizi wa masuala ya kijamii, natokea shirika la reli. Shirika la reli kwa sasa hivi tupo katika utoaji wa mafunzo kwa wale watu waliopitiwa na mradi wa reli ya kisasa. Mafunzo hayo kwa sasa tumebase katika kipande cha loti 2, tukimaanisha kuanzia Morogoro, Dodoma mpaka Manyoni. Kupitia mafunzo haya tumeongozana na watu kutoka ngazi ya wilaya, kata, mitaa na hata vijiji. Katika ngazi ya wilaya tumeongozana na afisa maendeleo na afisa wa ardhi, lakini katika ngazi ya kata tumeongozana pia na afisa maendeleo, afisa kilimo, afisa mifugo.
Na leo niko hapa kijiji cha Rusilile ambayo tumeunganika na TRC kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ya wakulima kwa ambao wamepitiwa na mradi wa SGR. Tunashukuru sana shirika la TRC kwa kuja kutoa mafunzo, na mwitikio wa waliopitiwa na mradi huu umekuwa ni mkubwa sana. Na mimi hapa nimesimama kama afisa kilimo ambaye nimekuja kutoa elimu na kuhamasisha wanufaika ili waweze kujikita katika masuala ya kilimo, kwa sababu wengi wamekuwa wakipanda mbegu ambazo sio bora, ili mradi ni mbegu ambazo hazina manufaa na tija kwao, lakini wamekuwa wakitumia kilimo ambacho hawajui kwamba wanatoka hapo wanaenda wapi.
Zoezi letu hili lilihusisha wawezeshaji katika kata husika. Wawezeshaji hao walikuwa ni katika makundi tofauti. Katika wawezeshaji wa masuala ya ufundi stadi tuliweza kuangalia watu ambao ni wacheleani, watu wa masuala ya uchomeleaji na watu wa masuala ya useremala. Na katika masuala ya ujasiriamali tuliweza kuwatambua watu wa batiki na sabuni ili hao wananchi waweze kupata mafunzo ya utengenezaji wa batiki na sabuni kwa vitendo.
Kwa hiyo nashukuru sana kwanza TRC kuleta mradi kama huu, ili wengi watanufaika nao, wale ambao walikuwa hawajui watajisaidia na nini, na huo mradi utawanufaisha, na mimi pia nitanufaika na mradi huo. Nashukuru sana TRC kuleta mradi huo. Mpaka sasa hivi ninao wanafunzi kama 12 wanaanza kujifunza kushona cherehani na kutengeneza pia. Cherehani inaweza ikamsumbua, nikamwelekeza namna ya kuitengeneza.